Kwa ibada ya kwanza, na wale pia ambao mnatutazama mitandaoni, ninashukuru Mungu kwa ajili yenu mahali popote ulipo, popote duniani, popote ulipo, na kwa jinsi yoyote ambavyo utatupata katika mahubiri na mafundisho haya. Wacha Mungu pia akubariki na tunayoyapata hapa, na Mungu pia akufikishie, maana yeye ni Mungu aliye kila mahali. Haleluya. Nataka kuongea nasi jinsi Bwana Mungu wetu ameniwezesha na kwa kile ambacho amenipa kwa ajili ya kanisa lake, kuomba kwa bidii. Haleluya. Kuomba kwa bidii. Kuna kuomba na kuna kuomba kwa bidii. Bwana Yesu atukuzwe. Kuomba ni kihali. Unaomba maana umepata nafasi, unaomba kwa sababu kuna haja, unaomba kwa sababu inatiririka. Lakini kuomba kwa bidii ni kuomba kwa juhudi, licha ya pingamizi, licha ya hali, licha ya muda, licha ya wakati. Amen kwa Bwana Yesu. Na tukijua ya kwamba maombi si kitu starehe, lakini tunapaswa kuomba. Amen. Kitabu cha Luka 18, Luka 18 mstari wa kwanza, neno linasema katika Luka 18 mstari wa kwanza, neno linasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa watu kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Wala wasikate tamaa. Jambo la kwanza, siku zote, kumaanisha maombi sio kwa sababu kuna haja, lakini kwa sababu inatupasa kuomba. Na jambo la pili, neno linasema wala wasikate tamaa, ni kumaanisha kwamba maombi ni vita, na inamaanisha maombi ina pingamizi. Pingamizi ya kwanza ya maombi si shetani, ni hali ya ubinadamu. Bwana asifiwe. Maana maombi ni swala la rohoni, mtu wetu asilini atajaribu kupinga. Na hivyo neno linasema tuombe bila kukata tamaa ama bila kuzimia. Tazama nami katika kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 5, James chapter 5. Waraka wa Yakobo sura ya 5. Haleluya. Sura ya 5 mstari wa 16. Sitaki nikuache nyuma. Yakobo 5:16. Neno la Mungu linasema ungamaneni dhambi zenyu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ningekuwa wewe ningesema amen. Sababu sio kuomba tu. Jambo la kwanza, mwenye haki, mtoto wa Mungu. Jambo la pili, sio kuomba tu, kwa bidii. Bwana Yesu atukuzwe. Tukisema kitu kwa bidii inagharimu msisitizo. Tukisema kitu kwa bidii inagharimu nguvu. Tukisema kitu kwa bidii inagharimu uvumilivu. Tukisema kitu kwa bidii inagharimu kushinda na kupenya kwa nguvu. Tukisema kwa bidii inagharimu kuvumilia. Haya yote ni sehemu ya maombi. Na maandiko yanasema ikiwa kwa bidii inafaa sana. Kwa hivyo kuna pia kufaa sana, kumaanisha kuna maombi ambayo haifai sana. Kufaa sana, the Bible says the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. To avail. Amen. Uadhiri wa maombi ya bidii hailinganishi na uadhiri ya maombi ya kawaida. Wow. Nasema ukiomba kwa kawaida ukweli inajibiwa na inauadhiri, but kuna maombi kwa bidii. Ninaweza iweka ya kwamba ni maombi kidhabihu, sacrificial prayer.
Ile ambayo haina starehe, lakini ninaomba. Kuna pingamizi, lakini ninaomba. Sijisikii, lakini ninaomba. Hali si sawa, lakini ninaomba. Sina furaha, lakini ninaomba. Nina shida, lakini ninaomba kwa bidii. Neno linasema kwa faa sana. Then sasa ninaona Mungu kwa njia tofauti. Kumbe Mungu anaponiona nikiomba, anaangalia ni kwa bidii ama ni kwa kawaida. Alafu inaamua matokeo. Bwana Yesu atukuzwe. So kuomba kwa bidii ina faida gani? Bwana asifiwe. Faida za kuomba kwa bidii kuanzia leo na kuomba, mwana wa Mungu, ushikilie kuomba kwa bidii. Hakuna siku mimi nimeomba na nikasikia tu breakthrough from the word go. Kuna vile ukitaka kuwasiliana na Mungu kwa maombi, akili inajaribu kukukumbusha mambo. Wakati mwingine, wengine sijui kama wewe umaipitia hii vitu zinaitwa simu. Hiyo ndio wakati mtu anataka kupiga simu. Umekaanga tu simu haitani. Inabidi useme sitaki kuona hiyo simu, ama useme wacha niwache kuomba nichukue simu. Ushindi yenye uko nayo wakati wa kutia bidii kwa maombi inaamua matokeo. Ni mangapi umeshinda yenye alikuwa anajaribu kukuzuilia usiombe. Kuna wakati mimi huamua ya kwamba I want to pray lifting up my hands. Nataka niombe kama nimeinua mikono. Na magoti inasema hey, na hapa chini vile inakaa. Bwana asifiwe. Na nikipenya, hii inaitwa kuomba kwa bidii. Kuna kitu kinanipinga lakini naipita na ninaishinda. Haleluya. Faida ya kwanza ya kuomba kwa bidii, kuna hatima ya maombi kwa bidii, na hatima yake ni kwamba maombi kwa bidii hushinda pingamizi zote hatimaye. Ninazingatia neno hatimaye. Kuomba kwa bidii hushinda pingamizi zote hatimaye. Nimetumia neno hatimaye kimakusudi kumaanisha kuna mambo ambayo maombi ya kawaida hayawezi faulisha. Mfano ni Hana katika Biblia, kitabu cha Samueli wa kwanza, na tutasoma sura ya kwanza hata ya pili. Utapata mume wa Hana na Penina alikuwa mume mzuri sana, na alilea jamii katika njia za kumpenda Mungu, na kila mwaka wangeenda Shilo kumwabudu Mungu. Wakiwa pale walikuwa wanaomba. Moyo wa Hana ina hoja moja kuu: Baba, naomba unipe mtoto ama watoto. Lakini akawa akienda miaka nenda miaka rudi kwa kawaida. Ikafika siku akasema, hapana, nataka nichukue hatua yenye sijawahi chukua siku nyingine. Akapenya kwa bidii. Miaka yenye alisubiri akiomba kwa kawaida zilipotea, lakini hatimaye, ndio maana nilisema hatimaye. Nataka kushauri mwana wa Mungu uliye hapa, kuna aina ya maombi, sijui kama uko na mimi, wewe ambaye unaelewa mambo ya rohoni. Do you agree with me kwamba kuna wakati unataka kuomba, kuna aina ya vitu ukitaka kuombea una flow, but kuna vitu ukianza tu kuombea ni kana kwamba giza imekugubika, ni kama mbingu zimefungwa, ni kama kuna kauzito. Inabidi kwanza udeal na hali kabla hujaendelea. Sijui kama ama ni mimi ndio napitia vitu kama hizo. Bwana asifiwe. Now, umewahi gundua ya kwamba baadhi ya mambo kama hayo ukiwa utafinyilia na usukume na uendelee, ukipata breakthrough, inakuwanga breakthrough sio tu kwa kujibiwa ombi, lakini pia kuna kapumziko unapata ya mtu wa ndani mpaka unasikia hata kama sijaiona kwa macho, but I feel breakthrough. Neno la Mungu linasema wakati Hana aliugua mbele za Mungu na akawasilisha hoja yake, Eli akamtazama na akamwambia, mwanamke, wacha ulevi wako. Na akatubu akasema, jameni, sijalewa, ni ile tu nimemimina moyo wangu, nimeeleza Mungu yale hoja ambayo niko nayo, nimemlilia. Na Eli akasema, na Bwana akujibu uliyomuomba. Neno la Mungu linasema hajarudi nyumbani, hajapata mimba, lakini uso wake ukawa broad, akasmile, akafurahi. It is because maombi ya bidii inapojibiwa haijibiwi kwa kuona, inajibiwa rohoni, na mwenye anaomba anahisi breakthrough. So kuna vitu ama kuna hatua ambazo maombi ya bidii peke yake ndio inaweza kukufikisha. Now that one means ukiwa umezoea tu maombi ya starehe kila wakati, ukipata muda, ukijisikia, then kuna vitu na viwango hautawahi fika katika maisha ya roho. Kuna vitu hautawahi fikia na kuna mambo hautawahi jua na kuna kuhusika ama niseme uhusiano wako na Mungu, kuna kiwango haitawahi fika. Bwana Yesu atukuzwe. Number 2, faida ya maombi kwa bidii. Hallelujah. Maombi kwa bidii huleta ushindi dhidi ya shetani. Bwana Yesu atukuzwe. Nimeshangaa kwamba shetani ni sugu sana, na alikuwa sugu mpaka kwa mwana wa Mungu. Anamwendea, ukiwa ndiye mwana wa Mungu kweli, geuza ama badilisha haya mawe yawe mkate. Yesu akashinda. Akaona siendi. Haya, nimepewa hii vitu zote, unaona utukufu wote wa dunia yote, ukiniinamia nitakupa. Yesu akashinda. Lakini neno la Mungu linasema hata baada ya majaribu yote tatu, shetani hakuenda kwa kushindwa, alimwacha kwa muda. The Bible says, and Satan left him for a while. Now, ikiwa Yesu angechoka mapema ama amshinde ya kwanza na ashindwe hizi zingine, shetani angesifu kwamba ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Bwana atukuzwe. Kitabu cha Yakobo sura ya 4, ama waraka wa Yakobo sura ya 4, James chapter 4 verse 7. Basi Kiswahili imesema mtiini, lakini inafaa iwe jinyenyekezeeni ama jinyenyekeeni. Submit yourselves. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kizungu inasema resist. Resist ni kama, how do we call it? Kuna aina ya mieleka ya kusukumana, sio ya kuvuta kamba, lakini kusukumana. Shetani ni mtu wa bidii kivyake, na kanisa lisipokuwa na bidii kwa maombi, kuna viwango shetani atatukalia. Kuna vitu zetu shetani ataendelea kukuamilia. Na shetani naye huangalia bidii ya mtu mbele za Mungu wake. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu shetani atakupinga na ukiinua mikono haraka useme, ai, nimejaribu mimi nimeshindwa. Shetani anaona ameshinda. Lakini ukisema hii ni yangu, this is mine. Sijui kama umewahi gundua hata kwa nyumba yako ama kwenyu, umewahi dhubutu hii roho ya magonjwa na ukakakemea na kakakuangalia tu. As in, umekemea malaria ama hiyo ugonjwa na ni kama haikusikia, ni kama ugonjwa inaendelea tu, ama hali ya shetani fulani ilikuwa inasumbua. Then ukainua mikono ukasema nimejaribu, imeshinda. It will stay. But kuna viwango. Nimekukemea umekataa, ninarudi kwa Mungu wangu na ninatia bidii, ninarudi ninakemea, bado inasumbua. Okay, sasa leo sikuli na sikunywi. Hapa mtu mmoja atahama, na kwa sababu nina Yesu sihami. Mwenye ametoka kujichovya kwa maombi na kufunga ama mkesha ni tofauti na mtu ambaye ametoka tu kwa ugali na ameenda kupiga shetani.
So kuna vitu na hali zenye shetani atajaribu kupinga mpaka umpinge na umpinge na umpinge ndiye aachilie. Bwana Yesu atukuzwe. So maombi kwa bidii, nisikie, shetani ambaye alikulemea ama hali ambayo ilikushinda mara ya kwanza, usiinue mikono. Usikate tamaa, inuka. Na mbinu ni nyingi, mbinu ni nyingi. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa na masumbuko ya mawazo kwa sababu ya hali, huduma na maisha. Amen. 2011 na ikawa too much mpaka ningeweka nyimbo za niite na maombolezo. Kuna nyimbo za gospel ambazo ni za kulia, ukiweka unasikia tu kulia na unasikia tu kubaki kwa hiyo shida yako. Nilikuwa naweka hizo mpaka usiku. Baadaye nikaanza kusikia kitu kwa mwili yenye si kawaida. Nikashare na mtu wa Mungu mwenzangu fulani, na akaniambia, oh pastor, hiyo ni roho ya ulcers inakushika. Nasema mimi kutoka wapi? Nikatoka hapo na hasira, nilipigana na hiyo roho nikakemea, ikaniangalia tu hivi. Nikikula kama maharagwe yangu wa kanachoma. Hey, nikasema mimi niache chakula hii na ninahubirianga watu kwamba vyakula vyote vimebarikiwa na zinatakaswa kwa maombi na shukrani. Sasa mimi ndio mwenyewe. Alafu niende na mpendwa nialike na nipate sukuma wiki. Nitamwambia nini? Na siwezi sema uongo. Nitasema niko na ulcer. Nasema shetani, tutaona. Tutaona hii mwili hii ninajua mwenyewe. Hata si wangu. Nikajinyima kula. Na wanasema pia usikae na njaa. Bado tuko. Nikasema kwa Mungu kwamba kwa hii mlima mambo ni mawili. Ninapona ama ninakufa, na nikikufa sizikwi. Unanifufua. So nikaingia maombi na kumbe shetani ni muoga. Kuna mwenye anadhihaki maombi ya kawaida. Nilipoingia maombi yale mpaka kesho na kesho kutwa na milele mpaka niende mbinguni, alsa na mimi hatuelewani na hatuko pamoja. Hakuna siku nimechagua chakula. Hii. Na iliisha, sijui iliishaje. Kama ningepiga tu siku moja vile nilikesha nikakemea na nione imenilemea, ningesema woi, wacha tu nikimbie hospitalini. Okay, si mbaya na hospitali si dhambi na lazima wengine waende hospitali. Lakini moyoni mwangu nilikuwa nasema ile mapigo ya Yesu si nifanyie tu kazi. Na huu mwili wangu kama ni hekalu la Roho, Bwana nakuomba, miaka mingi umeniepesha hii mashindani na hii madawa, si unitendee tu. Lakini ilibidi nikapita maombi ya kawaida. Maombi ya bidii hushinda shetani. Tafadhali, huyo pepo anayechezea ndoa yako, inua kiwango kwa maombi. Usikome, maana mliomba prayer mountain siku 3 na ikashindikana. Hebu inua ingie 7. Tuone ni roho gani huyo. Kama mlikuwa wawili, hebu kueni watatu. Usiwache, usiwache. Hatushindwi. Sisi ni zaidi ya washindi. Maombi ya bidii hushinda shetani. Number 3. Ukiomba kwa bidii, maombi ya bidii hushinda majaribu. Haleluya. Na sio kushinda tu majaribu. Okay, ama nitaeleza inashindaje majaribu. Maneno ya Yesu katika kitabu cha Marko. Maneno ya Yesu kwenye kitabu cha Marko 14 mstari wa 38, Mark chapter 14 verse 38. Marko ama Marko 14 mstari wa 38. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi ila mwili ni dhaifu. I thank God for Jesus Christ of Nazareth. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Yesu. Haongeangi tu statement yenye inabaki hanging, hata mwenye haelewi. Yesu akiongea unaelewa. That statement is very complete. Hiyo tamko ama tamshi ama sentensi inaeleweka sana. Hallelujah.
Ombeni, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, ila mwili ni dhaifu. So niangalie na unielewe. Haleluya. Ukiomba kidogo, mtu wako wa rohoni hanenepi na hapati nguvu. Maombi sio tu mawasiliano na Mungu. Maombi hujenga mtu wa rohoni. Niambie mtu ambaye ni sumbwi katika roho, nitakuonyesha mtu wa maombi pia. Amen. So, muda na kujitolea unaochukua kwa maombi, usidhani tu kwamba ni Mungu unaongelesha, pia unajiimarisha. Majaribu yanapokuja, number one, anayezoea maombi sana hupata njia ya kushinda majaribu. Number two, mtu ambaye amekaa katika maombi sana kwa bidii huwa na ujasiri kukabili kila aina ya majaribu. Number 3, mtu ambaye anashinda kwa maombi kwa bidii sana huwa ana mawasiliano ya karibu na ushauri wa roho kila wakati, ili akikabiliana na hali majaribu anajua jinsi anashinda. Wacha nikupe mfano. Bwana asifiwe. Wangapi wameoa na kuolewa mahali hapa? Wewe ni mke wa mtu ama mume wa mtu? Haleluya. Haleluya. Yesu peke yake, niseme utatu mtakatifu, Mungu peke yake ndio mkamilifu. Wake wote si wakamilifu, waume wote si wakamilifu. Kuna maeneo ambao kuna statement mwenzako ataongea. Sijui kama tuko statement ambayo zingine zinahitaji fivefold ministry. Unasikia Adamu anajaribu kuamka. Bwana asifiwe. Na wengine maana waliokoka hawezi piga binadamu, wanapiganga tu shetani, wanaamua kutoa jibu moja yenye itanyamazisha environment. Na hiyo jibu mara nyingi si ya Mungu. Bwana asifiwe. Mimi ni mwanaume, ni mwana wa Mungu, lakini ni mwanaume. There is the man in me ambaye ako na kaigo. Saa zingine kuna kakitu ninahisi kwamba mimi ni mwanaume, yeah? Shetani ajue na hali ijue, alafu maybe mama aongee statement ambao nitakana ni mjibu, hiyo ni ya kweli na hiyo si ya Mungu, kwa sababu nimeshinda kwa maombi kwa bidii. Kuna wakati nitasikia moyoni niimbe tu wimbo wa kuabudu na nitembee nikihesabu maglass kwa wardrobe, alafu nitembee nione kama walislash nyuma ya choo. Kitambo nirudi, hasira iliisha, mambo iliisha, na kumbe shetani alikuwa anangoja tu nijibu vibaya kuharibike. Lakini vile nimerudi, hata shetani mwenyewe amekunja tu mkia, ameenda, maana ameshindwa. Bwana asifiwe. Kuna vitu tunakumbana nazo, si wewe umesababisha, lakini imeletwa. Sijui umewahi dhulumiwa penye uko na haki na unasikia kuchukua hatua fulani. Mtu wa maombi atachukua aina ya hatua yenye haiongezi moto, inazima moto. Bwana asifiwe. Umewahi gundua dunia leo watu wamechoka, wengi wengi wamechoka hali. Mtu anataka tu kenye itawasha kiberiti kuumane liwe vile litakuwa, lakini sisi wana wa Mungu ni zima moto. Haleluya. Tafuteni amani kwa bidii na watu wote, si wazuri tu. Some of even your bosses mahali mnafanya kazi, kuna tu hali tu majaribu tunaamuka. Bwana asifiwe. Zingine ni majaribu ili dhambi itendeke, zingine ni majaribu ili ukosee Mungu. Lakini vile utashinda inategemea unakaanga na Mungu muda gani. Wale ambao wanakaranga Mungu kama spinach, maombi yako tu ni ya microwave, unaombanga tu ukipita. Mtu kama huyo majaribu hiyo inamwangusha kila wakati. Anashindanga tu akitubu, haki nisamee tu, niliongea vibaya lakini nisamee tu. Kuna vitu unaweza epuka na ndio uziepuke, inabidi uwe mtu wa maombi ya bidii. Haleluya. Yesu akawaambia, roho iradhi, roho kuna tamaa iko nayo kumpendeza Mungu, but haina nguvu. So ijaze nguvu kwa maombi.
Ndio ushinde kila ambacho kinajaribu kuinuka. Example ya mwisho kwa hiyo. Haleluya. Uliye hapa ukiwa kijana, majaribu huwa kuna hali ya mwili huu huwa na majaribu. A normal brother or sister has such temptations. Lakini maana tumeokoka, hatuwezi anguka. Na njia moja kujiimarisha ndio nisianguke majaribuni kama kijana ni kuomba kwa bidii. Nikishinda kwa maombi kwa bidii, nikitoka nje ninaona majaribu kama bado iko mbali, na ninajua hii iko inaniwinda na hainipati. Bwana Yesu atukuzwe. Number 4, la muhimu sana. Kuomba kwa bidii hubadilisha mtoto wa Mungu kwa ule mtu wa ndani na hata utu mpaka ikaonekana nje. Fervent prayer transforms a child of God from the inside, even the person, and it is visible outside. Yaani mtu ambaye ni wa maombi kwa bidii, hata kama anaombeanga vitu, anapanganga tu orodha ya vitu, there is a level katika maombi kwa bidii, Mungu anakuembrace, anakukaribia. Mungu akikukaribia haimaanishi anajibu kila kitu ulitaka. Mungu akikukaribia, number one, anakubadilisha. There is nobody mwenye Mungu atamuinua kwa ukuu bila kuanza kubadilishwa. Na Mungu hata kubadilisha kwa soko, anakubadilisha mahali pa maombi. Yaani umeshinda ukiomba kwamba Baba, nataka promotion mahali pa kazi. Na Mungu anaona kweli promotion belongs to you. Na mimi ndio upeana, na umekuwa vizuri, umeomba. Na tena umeomba kwa bidii. Na lakini kwa sababu ukikuwa promoted hautaweza na hii tabia yako, let me deal with you first. So maombi ya bidii hubadilisha mtu wa ndani wa mtoto wa Mungu na hata utu wake, na ukaonekana nje. Acha nikuonyeshe katika maandiko. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 34, Exodus 34. Kuna mtu amenishinda akili na siwezi bishana naye, anaitwa Mungu. Mungu, Mungu, Mungu anabaki Mungu. Mungu anabaki Mungu. Amen. Ni ngumu sana kutumia jiwe moja kuua ndege hata saba, lakini Mungu ana uwezo. Amen. Mungu akiona mtu akimtafuta sana kwa bidii, anaanza kuangalia, oh, ananitafuta, nataka kazi, na mimi naye ninaweza badilisha nini kwa maisha yake? Nitampata hapa mahali pa maombi. So nitachukua miezi 6 sijamjibu, na kwa hii miezi 6 na hii bidii yake nitakuwa ninatengeneza moyo wake, ninaunda tabia yake, lakini hatimaye kazi nitampa, na mimi pia nitakuwa nimejipatia. Sijui kama unanipata. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 27. Mimi Mungu kweli ni wa ajabu, na Mungu halinganishwi na binadamu. Kuomba kwa bidii, wapendwa, ni kama kupikwa uweponi mwa Mungu. Fervent prayer is like roasting yourselves in God's presence. Na unajua Mungu ni moto la. Hiyo moto ikianza kufafanuliwa ina madhara na ina faida. Madhara yake ni kwamba akina Dathan, Kora na Abiram na wenzao wakicheza, moto unawamaliza. Hii inaitwa ya hukumu na ya ghadhabu. Lakini moto yenyewe tena kuna ya kutakasa na kusafisha. Na moto yenyewe tena kuna ya kuuguza, yani ya kuingia ndani yako kiasi kwamba wewe na Mungu ni kama mko kitu moja. Yeremia aliona. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 27, neno linasema hivi. 27. Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana, sikiza, siku 40.
Na masiku yake. Chakula, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Watu wanaposoma hii, Bwana asifiwe, huwa wanajua Musa alipoitwa na Mungu akakaa pale siku 40 usiku na mchana bila kula na kunywa kwa prayer and fasting, alienda ili apewe zile mbao na hizo sheria. Leo nataka nikupigishe hatua nyingine. Wakati Mungu anamtuma kwa Israeli na pia anamfundisha sheria zake, kuna mambo Mungu anatengeneza kwa Musa. There are things that God is dealing with in the person of Moses. Bwana asifiwe. Wacha tuyaone. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima, verse 29, Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. When you dwell in God's presence with fervency in prayer, the Lord releases his fashion upon your life. Kuna umbo wa Mungu unaanza kuumbika juu yako. Na mtu wa kwanza kuiona huwa ni shetani. That is the first person yenye huwa anaona umbo la Mungu kwa maisha ya mtu ambaye amedumu maombini. Wa pili kuiona ni walio rohoni, wana wa Mungu. Lakini yule ambaye hayuko kwa maombi na si mwana wa Mungu, wanaonanga matokeo yake. Wao huona matokeo wakati wamecheza na wakakufa, wakati wamecheza wakapigwa, ndio wanajua he, tulikuwa tunacheza na nani. Bwana Yesu atukuzwe. Musa hakujua, yeye aliona amerudi na mbao, kumbe kukaa kwake uweponi mwa Bwana kuna vitu Mungu alikuwa anabadilisha. There are things that God was dealing with in his fashion and image. Nisikie mwana wa Mungu, hatutahubiri injili hii na hatutashuhudia ulimwengu kwa sababu tumevaa vizuri, tumebeba Biblia kubwa, tumejaa neno la Mungu, tuko na ufasaha wa lugha, tunaweza ongea kwa ndimi. Tutaenda maana tumevikwa na kugubikwa na kuchoviwa na kufunikwa na wingu la uwepo wa Mungu, hadi sura yetu haionekani, ni Mungu anaonekana. Hatutakuwa na ujasiri wa upumbavu kama wana wa Skeva. Tutakuwa na hekima kama wananyoka. Haleluya. Neno la Mungu linasema, basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Oh God, may you spend more and more time in God's presence until the fashion of your image is transformed in the name of Jesus. Na nimesema jambo hili, mtu wa kwanza mwenye ataona kenye umebeba ni shetani. Na hakuna kitu kizuri kama shetani kuona Mungu kwako. Atajua huyu si wa kuchezewa. Can I tell you something? Anayeomba kwa bidii anaoperate kwa level tofauti na wasioomba kwa bidii katika ulimwengu wa roho. That is true. Oh, acha nikupe mfano rahisi. Hebu anza kuomba kwa bidii kwa jamii yako. Uwe wa bidii kwa maombi kuliko wote. Utashangaa kwamba kuna vitu zitakuwa zinawapata wewe haikupati. Kwa shetani anakuangalia anasema, no, acha nipige huyu mama. Acha nipige huyu mtoto. Huyu Kenye ninaona si kawaida. So tafadhali usiombe kwa bidii maana shida ni mingi. Ibada ya pili mko. Usiombe kwa bidii maana ugonjwa imekataa kuondoka. Omba kwa bidii maana inakupasa kuomba kwa bidii. Na ni kwa sababu una akili na ufahamu ya faida. Bwana Yesu atukuzwe. Wakaogopa kumkaribia. Wenye mwili wanaogopa wenye roho. I pray in the name of the Lord, may the church reach a point where carnal people will fear to dare you. Hii mambo ya yani mtu anakudhubutu mpaka wenye hawafai. Mganga anasema kwamba huu mji tutaona nani atahama hama ache mwingine. Ai! Ai! Since when? Tangu lini? Bwana atukuzwe. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baada Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao katika utaji, akatia utaji juu ya uso wake. Verse 34. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, huuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyowaambia. Can I give you a secret? Utakapoingia katika kuwa mtu wa kuomba kwa bidii, kuna shetani anaitwa pride and familiarity. Okay, mfano tu. Kwa mfano kama mimi ni mchungaji, nimeomba, baba amenitia mafuta, vile amenitia mafuta, nimeenda, nimeona baba akitenda ABCD. Alafu nikimalizana na vita, nikamalizana na kazi ya Mungu, ninarudi kwa Mungu mwenyewe. Sifai kurudi kama mwenye aliona shetani akishindwa. Nafaa kurudi kama mwenye sijatosheka na hitaji zaidi. Navua utukufu, navua hiyo heshima, navua kile ambacho niliona, ninaweka kando. Baba, mimi ni mtupu, nina njaa, nina kiu. Utashangaa viwango vinakungojea na huyu Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu kama umekaa karibu na mtu mwenye sauti yako inaweza mfikia, mwambie hujafika. Jaa njaa, jaa kiu, jaa shauku, jaa tamaa. Bwana asifiwe. Na ninaomba kabisa tusiwahi tosheka. Tusiwahi tosheka. Bwana Yesu asifiwe. Desturi ya Musa ni kwamba nilichoona mpaka watu wameogopa, hawanikaribii mbele zako Mungu si kitu. I need more. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena hata alipoingia kusema naye. Kutia utaji kwa uso wake anaponena na wana wa Israeli ni kama vile unapotoka katika uwepo wa Mungu na umejaa vile utajaa. Ukijitokeza na uone kila mtu na kila kitu ni kama kinaanza kutetemeka. Jua wewe ni nani, lakini usijisifu na usijiinue. Tembea tu kama kivuli yako inaanza kuponya watu kama ya Petro, wacha iwe hivyo, lakini wewe tembea tu ile walking style yako. Kubeba utukufu na sura ya Yesu ikiumbika kwako isifanye uanze kuwa na kiburi na kubadilisha walking style, hata jina. Just be you, na utaendelea kuzidi. Bwana Yesu atukuzwe. Bado tuko wapendwa. Yohana sura ya 18, wacha nikuonyeshe, na Mungu wetu wa mbinguni akubariki sana. Yohana sura ya 18 mstari wa kwanza. Amina. Verse 1. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwako bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Kabla sijaenda kupita hapo, kuna kitu nimeona na ni vizuri nikuonyeshe. Bwana asifiwe. Haleluya. Inanishangaza, Yuda amekuja na mission ya kumshika, ako na wanafunzi wake, na neno linasema Yuda alikuwa pale maana alikuwa akienda na wao, Yesu alienda na wao. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie siri. Hapa palikuwa ni mahali pa maombi ya Yesu. Lakini kuna kitu. Ukisoma vizuri, aliwapeleka pale for retreats. Lakini akishawaachilia na aende ahubirie umati, alikuwa anarudi peke yake. Na sasa sio retreat, sasa ni maombi. Sasa ni kuugua kwa maombi. That is why Yesu alitembea kwa mafuta juu kuliko wanafunzi. He's had extra time. Number 2, prayer meetings. Tunaposema wapendwa, njooni tuombe. It's very absurd. Si la heshima mbele za Mungu kwamba tuorodheshange Hoja kila wakati. A mature church does not need prayer items because they are led of the Spirit. Oh God. Wanajua moyo wa Mungu kuhusu kanisa. Sisemi hatutaongoza na hoja, hoja tutapeana because hatuko kiwango kimoja na lazima tusaidiane. But because ni vizuri ujue hii. Amen. Kuna mtu ambaye anataka A, B, C, D, lakini kuna siri yako nayo. Akiingia kwa Mungu anajua kwa Mungu kuna zaidi ya hii vitu ninataka. Na hata hivyo hii ni matakwa yangu. Je, kama Mungu wakati wa hii vitu hazijafika, kwa hivyo nisiombe? Hapana. So I'm going with an open mind and an open heart. Nikienda kwa Mungu nitakuwa na bidii ili yenye yeye ako nayo, yenye alikuwa anangoja tu nifike, yeye pia afanye. Kando na hoja zangu. Unanipata mtoto wa Mungu? Because just dwelling in prayer in the presence of the Lord without an item is enough. Yaani ile tu kusema God, I've just come, it is me and you. Ni mimi na wewe. Unataka nini wewe? Nini zaidi? Uwepo wako. Nini zaidi? Mafuta yako. Nini zaidi? Hekima yako. Nini zaidi? Nguvu zako. Nini zaidi? Umaarufu wako. Nini? Yaani ni yote ambao ni kwa utu wa Mungu. Then you are going to get to a level like Christ. Pale ambapo mko kanisa moja lakini rohoni wewe uko mbele. Nyinyi ni wadada pamoja, wandugu pamoja, mnaombanga pamoja, lakini rohoni you are ahead. Why? You spend extra time for different priorities. Kuomba kwa bidii. Ona kilichotokea. Haleluya. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata akatoka akawaambia, ni nani mnayemtafuta? That's a simple question, eh? Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipoambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Hebu nikuulize, alikemea pepo gani? Alijibu swali ya kitambulisho chake ya kwamba mimi ndiye. What is so big in that statement? Amen. Ni nini ilifanya wakaanguka? Kuna sehemu isiyoonekana na macho ambayo natamani kila mmoja atembee nayo, na hupatikana mahali pa maombi ya bidii. Maombi ya bidii. Kuna kuchovya ama kujichovya ndani, sijui niweke namna gani. Tuseme Mungu ni molasses. So umejiingiza kwa tangi ya molasses mpaka nywele. Ukitoka kwa tangi ya molasses, wewe yote ni molasses, macho ndio imebaki ni wewe. Maana najaribu kutafuta vile utaifahamu haraka haraka tusonge mbele. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, akasema mimi ndiye. Alipojibu tu hiyo maneno ilipotoka kwa kinywa. May your words be so much powerful so that when you answer it becomes a law. Si lazima upase sauti. You can talk and things happen. You can pass and things happen. You can appear and things happen. Naomba tufike mahali ambapo hatutapasa sauti sisi ni akina nani ndio tuheshimiwe. Tutaingia mahali na kuingia. Mwenye alikuwa anaumwa anasikia maumivu imekoma. Amen. Mwenye alisikia amesikia kukata tamaa na maisha, anasikia kwamba nina maono ya kuenda juu, ya kuenda kupanda kwa maisha. Just because of your presence. Walipoanguka, neno linasema wakaanguka na wakasimama tena wakaendelea na shughuli zao. There's something very interesting. One team ilikuwa opponent. Yesu na wanafunzi wake hawakuanguka. Lakini Yuda ambaye pia alikuwa mwanafunzi alianguka na walianguka. Kumaanisha yeye kutembea mahali pa maombi kila wakati na Yesu, it was wrong priority. Alikuwa haendi kwa kusudi yenye wengine waliendea. Please, mahali pa maombi ina faida nyingi sana. Kwa hivyo nakuomba tia bidii kwa maombi, sio kwa sababu ya vitu zenye unataka, lakini kwa sababu ya haja yenye Mungu ako nayo na wewe. Bwana Yesu atukuzwe. Tumepatana?
Tano, kuomba kwa bidii. Ukiomba kwa bidii utabadilisha kiwango chako cha rohoni. Your spiritual level rises when you spend much time praying fervently. Anayeomba kwa bidii, kiwango chake cha rohoni na nafasi penye anatendea kazi ni tofauti. Tafadhali tuende kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles. Kama uko kwa Yohana, just go a book ahead. Songa tu kitabu kimoja mbele. Matendo ya Mitume sura ya 3. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 3. Mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Saa ya kusali saa 9. Amen. Walikuwa wametoka maombi ama walikuwa wanaenda maombi? Walikuwa wanaenda. Bwana asifiwe. Oh God. Bwana atukuzwe. Kuna kitu nataka uone kwanza kabla tujasonga. Walikuwa wanaenda, there are two things. One, hawajatoka maombi ndio wanaenda. Two, wakati wa kusali, kumaanisha every day hiyo ilikuwa ni wakati wa kusali. Okay? Then na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu alimwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Tutazame sisi. Amen. Sijui unaona nini? Unaona nini kwa hiyo statement? Mtu wa mwili atasema, na walikuwa na majivuno, si wangesema mtazame Kristo. Hao watu wana kiburi sana. Hebu nisikize. Asiye na uwezo wa kuona rohoni utamwambiaje angalie Kristo? Niangalie mimi. Lakini ndani yangu ninajua si mimi unaangalia. Because I know what I'm carrying. Nikwambie kitu, wanaodumu kwa bidii mahali pa maombi huwa wako na evidence and assurance ndani yao, sio ya imani, tangible, ya kwamba wamebeba nini. Kuna hali zingine zinakera nikikumbana nazo, the kind of boldness I have, si kwa sababu mimi ni pastor. Hapana. Ni kwa sababu I know and I feel and I have confidence kwamba sijaingia kwa hii sin peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Now, kama ndio walikuwa wanaingia mahali pa maombi, basi inamaanisha si kanisani ndipo kuna uwepo. Unaweza tembea na uwepo. The level of walking everywhere with the presence of the Lord is found in the place of fervent prayer, not normal prayer. Bwana atukuzwe. Mtu naomba ukatae kuwa Mkristo wa kawaida kwa jina la Yesu. Yaani ni ombi langu kuanzia leo ujae njaa ingine na kiu ingine. Ndugu John, hii si majivuno, na kama ni majivuno ni kwa sababu ya Yesu. Amen. Huwa tuko na mikutano ya wachungaji na huwa tuko na mikutano mingi tu. So tunaweza kuwa na mikutano, kuna mtu ambaye atachukua minutes. Kuna mwingine atatoa vitu kwa meza, kuna mwingine atanawisha watu. Ikifika kuna siku mchungaji mmoja akasema, wapendwa, tunapoamini Mungu, tulikuwa wachungaji, aminini Mungu na mimi kuna mshiriki wangu ako na ABCD. Na hii ana direct kwa mwenyekiti wetu ambao ni overseer. Bwana asifiwe. Yeye ndiye atatupatia mwelekeo wa maombi. Na overseer anasema kila mmoja tuombe jina ya fulani hiyo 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 tutaje mbele za Mungu. Alafu Pastor Jacob utatumalizia. Hiyo imetendeka mara nyingi sana, hata mahali sitarajii. Na ninajua wakati ninaenda kutajwa.
Si kwa sababu ninawashinda na lolote. Hakuna, hakuna. Ni ile tofauti ni ya kwamba huenda kuna mwenye alijichovya last week na mimi nimetoka kujichovya sana. Ana mtu atatoka hapa aseme, na pastor naye, pastor naye, si wewe naye ufike kwa mahali useme hata na wewe pia tuseme. Bwana asifiwe. Ni Yesu. Amen. Na hata Mungu Baba wa mbinguni kwa neema anajua. Kujichovya kwingi kwa maombi imefanya miito ambao ninapata nyingi si za sherehe, ni za kuona Mungu akitenda. Naomba kwa jina la Yesu, vitu vingi zinazotesa watu ni madogo sana kwa mtu wa Mungu kama wewe. Lakini naomba upite kiwango cha kuomba kwa starehe. Ufike mahali pa kuomba beyond comfort and beyond convenience. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tutazame sisi. Hallelujah. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. This man is so carnal, hawezi hata pambanua nimeambiwa nini. Even his expectation inaonyesha. Na ujue pale nje kuna mtu anakujua tangu jana, leo na milele. Kuna wenye waliona kuona ukiwa mtoto. Ukiwaambia umeokoka wanakuambia na wewe ukumbuki sisi ndio tulikushika mkono tukisha kupewa napi tukikupeleka kanisani. Leo unatukujia ati unajua Mungu. Usijitetee kimdomo, lakini wacha hali itokee. Na useme naomba mniachie nafasi kidogo. Na ninaomba muwe na ujasiri wapendwa. Mungu naye beba si mchezo. Naomba mniachie nafasi kidogo. Amen. Na matokeo yatatoka pale yataonyesha kwamba haikuwa uwezo wa binadamu. There is something more that you carry. Hiyo inapatikana mahali pa maombi ya bidii. Hali ya Petro na Yohana kwa kawaida walijulikana. Unajua tu Petro vile alikuwa hata muoga kabla ya Pentekoste. Neno la Mungu linasema ya kwamba akawaangalia, okay, lakini Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Hallelujah. Listen. Wakati ishara ziko waziwazi, uinjilisti hupungua. Oh. Bwana asifiwe. Nikuulize, Petro na Yohana hawajatoka maombi ndio wanaingia, na tayari muujiza imetendeka. Wakiingia je? So can I say something? Wanaingianga kuchovya, sio kupeleka hoja. Naomba uwe na muda ya ziada, na hata ndio iwe muda wako mwingi, sio ya vitu, ya Mungu. Orodhesha hizo vitu, take 5 minutes, muorodheshe, maliza. Lakini ingia mahali useme, for the next 1 hour, Mungu, what I need is your presence, what I need is your power, what I need is your fire, what I need is your person, what I need is your anointing. Utatoka, wanaokuona wanaona ndugu John, lakini wewe kuna kitu unahisi na una hakika nayo yenye shetani hawezi chezea. So maombi kwa bidii hubadilisha kiwango cha rohoni. You will not be in the same level. Kenye inatarajiwa itaonekana ya juu. Number 6, kuomba kwa bidii hulegeza na kuleta upenyo katika anga ya rohoni. Hallelujah. Naona ile kitu imekuwa ngumu, inagongwa haipenyi, inagongwa haipenyi, inajaribiwa haisongi. Watu wanainua mikono wanakata tamaa. Hebu endelea kugonga. Bwana Yesu asifiwe. Sikia Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10. Neno la Mungu linasema mstari wa kwanza, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye aliyafahamu neno lile, akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, 3 weeks, that is 21 days. Si kula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, na aliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viungo vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi. Verse 6. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba, yake kama sauti, okay, sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu. Akaona peke yake, kwani alikuwa peke yake? Maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Sikiza, Mungu anajua nani anamtafuta vipi. Tusiende kama kundi la kondoo wasiojielewa. Have a personal interest, a personal focus, a personal commitment, a personal intensity na Mungu wako. Ya kundi si mbaya, tutakuja prayer meeting, tutakuja tena, tutaomba siku hizo zote, but you should have your own. So Danieli ako na wengine, but the way God deals with him is different. Kwa sababu aina ya kutafuta yenye Danieli anatafuta nayo Mungu ni tofauti na hao wengine. Neno linasema wakajificha. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake ndipo nikashikwa na usingizi nzito, na uso wangu umeielekea nchi. Verse 10, na tazama mkono ukanigusa ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na alipomwambia neno hili, aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Amen. Alipoazimia moyoni kwamba tangu kesho nitakuwa kando ya mto Hidekeli nikitafuta Bwana, maneno yake ya moyo wake na haja zote zilipatikana na zikasikika mbele za Mungu. Lakini jibu lilimfikia siku ya 21. Persistence. Kukataa kuacha. Kukataa kuchoka. Wala ambao huwa mnakesha na saa zingine mate usumbua na usingizi, penye umepiga magoti huwezi lala anywhere ukiwa kwa hiyo position, lakini maana uko kwa maombi usingizi inakuja, hata inakutoa kwa kiti juu, na unaenda ni kama unapiga magoti na magoti inajaa maji na kichwa inakuwa mzito. Bwana asifiwe. Nataka nikushauri jambo hili. Haleluya. Number 1, jifunze kuomba kwa sauti sana. Najua kuna watu ambao Mungu wao ni Mungu atawachapa kofi, ataandika noise maker, atawapa disc. Hiyo pia ni sawa. Hata Hana alifika hapo. Lakini Bwana asifiwe. Kuna wakati tunapiga mtu kwetu kando na maombi. Amen. Hii ati baridi imeshika mtu kwa kesha mpaka anaenda kuwasha moto ama anapikiwa turungi saa 8. Hiyo ni mchezo. Amka, omba, tembea, ongea kwa sauti. Ni kana kwamba kuna kitu umeona na unampiga na unamaliza saa hiyo. Ukiona inashindikana hapo, piga magoti kidogo. Ukiona inashindikana, imba.
Kidogo rudi kutembea. Utashangaa asubuhi ilifika saa ngapi. Wakati mwingi watu hudhani ni mchezo, hujui kenye inazaa. You don't know what it is birthing in the spirit and in your soul man. Inafika mahali mtu wa nafsi ameambatanishwa kweli kweli. Ukiingia maombi haung'ang'ani, lakini mwanzo ni vita. So Bwana asifiwe. Piga magoti, magoti ikijaribu kuchoka, sema sikai na simama. Ukisikia kuchoka kusimama, inua mikono. Mikono ikianza kuchoka, rudi kwa magoti. Lakini kuna vitu jiambie sifanyi. Usifunge milango yote na kufuli ndani ya church. Wacha milango iwe wazi. Unajua ile baridi tuko nayo hapa, ya nje bado ni nyingi tu. So enda tena nje. Ombea hapo nje ukitembea. Usingizi ikipotea rudi ndani na usipige magoti, endelea kusimama. I'm telling you, Mungu anakuangalia na anasema Huwezi lipa gharama kama hii nikuache. No, no, I'll be unfair. Na Mungu anajionyesha kwako tofauti na wengine. Hiyo sikudanganya. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mama alikuwa na hiyo tabia wakati nilikuwa nashiriki town church. Alipoingia church alikuwa na virusi na mume wake. Na wakawa wako na sijui watoto wawili, na akawa anajisikia kwamba Mungu anayemponya atazaa watoto na mataifa watajua ukimwi si kitu. Huyo mama ningeenda kesha kunyeshe alikuwa anakaa mahali inaitwa Kipsongo, anatembea iwe giza isiwe giza. Hiyo bidii. Ukweli ni kwamba kama singeambiwa na mtu kwamba alikuwa na virusi, aki mpaka leo singejua. There was nothing to show. Na akazaa watoto kwanza wasichana wa nguvu, wenye akili kwa shule, wamesoma, wako sawa, ako na madaktari na maengineer kwa nyumba, wenye wamezaa baada ya kuwa na kitu inaitwa virusi. I can tell you the truth. Alienda kuwa na bwana bila virusi, na mume wake ako hai na afya yote, sijawahi hata sikia ikiongelewa. Bidii kwa maombi hulegeza vitu zenye zinakaa zimekazana. Bwana asifiwe. Kuna vitu kwa maisha yako zinakaa ni kama ndio mwisho, utakaa hivyo umelemaa kwa hiyo nafasi. Wewe si mwisho. Kuna hatua ukichukua huwezi jua kenye naenda kuzaliwa. Hey, na mnaniangalia vizuri, Bwana asifiwe. Bado tuko. Nasema maombi ya bidii yenye yalionekana kuwa hayawezekani yanalegea na mwisho kufanyika. Bwana asifiwe. Kuna dada moja aliomba miaka 15 mume wake akubali Kristo. Hatimaye mume akabarikiwa akapata gari, akaanzia mbali. Mmejiandaa? Ni wa drop. Mnajua hiyo lugha? Ni wa drop. Ku drop ni kuangusha. So anawa drive mpaka kwa church. Fungua milango, shukeni, yeye anaenda kukutana na wanaume wenzake. Pole pole tu. Mama hakukata tamaa. Kafika mahali hofu ikajaa mume kuliko mke. Hofu ya mume. Mpaka yeye ndio sasa anaandaa mavazi leo kwa ajili ya ibada kesho. 15 years I was part of the prayer team ya kusimama na huyo mama kwa maombi. Hata nikipigwa transfer bado kwa neema bado ningetupanga maombi. Lakini nikipiga simu anasema pastor. Kwanza alikuwa ananiita Jacob, tulijuana kama mimi si pastor. Jacob, bado nimeshikilia kwamba huyu mume wangu siku moja atahubiri injili. 15 years. Naomba uwe na bidii. Na ukiona huyo mama, nina hakika alapoanza kuombea mume wake, analilia tu mume. Lakini Mungu naye akamtengeneza. Huyo baba ni mnyenyekevu. Nilipata anaishi kwa nyumba ya rent ya 50,000 per month. Na analipa bila loan. Na amefuga umbwa ambaye habweki, mwenye anaoshwa tu analala na watu. Unaona huyo jamaa wako chini kweli? Ayaya. Matunda yenye nakuliwa kwa meza yake sio maembe. Ni tu vitu twingine yenye unashangaa ametoa wapi. Lakini ukipata moja kwa supermarket kadogo hivi ni 300, 450. Hizo ndio amejaza kwa free. Yaani lakini ni mnyenyekevu.
I'm sure hakuomba unyenyekevu, alikuwa analilia mzee, lakini baba akasema wewe pia nakutengeneza kwangu na kukubariki nitakubariki. Nisikize mwana wa Mungu, kuna vitu zinakaa nzito na umeombea muda mrefu, kaza kidogo, kaza kidogo, tighten a little bit, go a little bit more, stretch more, stretch more. Kama unafunganga siku 3, anza kujaribu ya 4. Hallelujah. Kuna ulegevu, kuna mambo yatalegea. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho, kuomba kwa bidii huzaa miujiza hatimaye. Nikiongea kuhusu miujiza, wapendwa, ni yale ambayo pesa yako haiwezi kukupatia. Ni yale ambao watu wenye wanakujua hawatarajii kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Ni yale ambayo masomo yako haiwezi kukupatia. Ni yale ambayo asili yako na ukoo ya jamii yako haiwezi kukufikisha. Bwana Yesu atukuzwe. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Naomba Bwana watenge kando na muwe spesheli kwake kwa hii masuala ambayo tunaongelea leo. Ni ombi langu kabisa kwamba Roho wa Mungu kwa uwezo wake atie uzito kwa moyo wako na uchukue hatua kama mwana wa Mungu. Tutakapokutana tena utoe ushuhuda na kusema, Pastor, nimeanza kuona matunda. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 17. Second Kings chapter 4 verse 17. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Elisha alikuwa ametabiria huyu mama kwamba atapata mtoto wa kiume after 1 year. Verse 18. Hata yule mtoto alipokuwa akiwa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Amen. Muujiza ukafa. Muujiza ukafa. Yaani hata vitu zenye zimetabiriwa zikazaliwa, kumbe zinaweza kufa tena. Whatever birthed it is the one that will keep it. Neno linasema, haleluya. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu. Akamfungia mlango akatoka. Sema hii si ya mochari, wangu hawezi zikwa. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka. Nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Si mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, muendeshe, tuendelee mbele, usipunguzie mwendo, as in enda speed mpaka nikwambie. Verse 25. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Mlima wa Karmeli, unakumbuka? Ilikuwa ni mlima wa maombi. Wakati nchi ilikuwa haina mvua, Elia aliomba pale, Elisha alikuwa pale. Hapo ni mlima wa maombi. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, muache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema, usinidanganye. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Haikuwa fimbo, ilikuwa fimbo ya Elisha. Okay. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata.
Na Gehazi akawatangulia akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Before I continue, Bwana asifiwe. Kuna aina ya upako haipeanwi. Ndugu John, kuna mafuta ya Mungu unaweza beba yenye hata mke wako wa kifua chako hawezi pata hata. Alimtuma na fimbo yake. Like, go with this grace. Kuna graces ni zako tu. Wacha nikwambie kitu. Mungu si mjinga mtu agharamike na wengine wapate bure. Na kuomba kwa jina la Yesu. Hii mambo ya kusarakasi za pokea, kuna vitu tutapokea, lakini kuna zingine hatutapokea. Kuna zingine tutaendea wenyewe. Tuchopie kwa mwenyewe. Bwana asifiwe. Umewahi gundua kuna vyeti kwa serikali ambao ukitaka upate awe utumi mtu. They want you in person. Anaangalia ID. Haya, weka mkono hapa. Anaangalia yenye iliwekwa kitambo yenye umeweka sahi. Anasema we, hii si signature yako. Sijui kama wewe kutendekea. There are graces and anointings that cannot be given through man to man by any means. Unaenda mwenyewe. Neno la Mungu linasema, haleluya. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana. He prayed, sawa. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Nikuulize, alikuwa anaongozwa na roho ama na tetemeko la roho? Wow, usinijibu, jijibu. Kisha akarudi akatembea nyumbani huku na huko. Mara moja akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akafumbua macho yake. Kujilaza ya kwanza haikuzaa matunda. Aliporudi kutembea huku na huku katika maombi, he went an extra mile in prayer, fervent and persistent. Aliporudi kujilaza ya pili ilikuwa na kenye kujilaza ya kwanza haikuwa nayo. Kuna hali zinakuchekelea na hazibadiliki, maana kiwango yenye unaenda nayo ni kidogo. Bwana asifiwe. Nataka kusema statement. Kuna hali ambazo ukipitia, just example ya afya, inataka kukunyima kufurahia maisha. Usikule hii, kula hii, acha hii. Hii ni uko na allergy ya hii, hii ita react. Na pia usikae njaa. Kuna zingine dawa yao ni maombi kwa bidii, sio hiyo madawa. Na sio usikule hii, kula hii, lala masaa 12, maana akili yako inaenda kuruka. Zingine haziponi kwa sababu ya hizo maagizo. Zingine zinapona kwa bidii. By the way, it's interesting, ndugu John. Kwa nini tukiambiwa tutadungwa mashindani 10 tunafikanga hata kabla ya daktari, mpaka unamuuliza utafika saa hii? Nimeshafika. Na kenye umekujia Bwana asifiwe. Na tukisema tu leo ya kwamba Mungu, for the sake of everything about me, kwa sababu ya kila kitu kunihusu, yawe salama na yawe vizuri, nimeamua 24 hours in a week, masaa 24 pamoja kwa juma, that is a whole day of 48 hours, or rather 24 hours, masaa 24, sitakula, sitakunywa na sitalala kwa kitanda changu na sitajiburudisha kwa starehe yoyote, kwa sababu ya yote mema kunihusu. Wengine wenyu mtakiss hospitali bye bye, wengine wenyu mtakiss umaskini bye bye, wengine wenyu mtakiss vita ya ndoa bye bye, wengine wetu wasiwasi na misumbuko zitaisha. Elisha alikuwa mpakwa mafuta, na ingekuwa tu anategemea hiyo, huyu mtoto angekufa mpaka leo. Na kweli pigo lilitangulia, alikuleta jibu. Baadaye mwenyewe akakuja akajilaza. Don't know aliyemuongoza. Mwili ukapata joto lakini roho haikurudi. Akasema siachi hapa. Si nimejifunga tuko wawili. Hey, hata kama itanichukua 12 hours. Hii mambo ya kukata tamaa haraka. Hatuendi kwa nguvu na uwezo, tunaenda kwa neema. Ukifika kuchoka, usiseme Baba nashukuru, mapenzi yako yatendeke. Shut up. Mwambie Baba niongeze neema, maana hapa stoki. Nipe neema Mungu, hapa stoki. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mwingine katika maombi nikajipata kwamba ni kama akili inaruka because sijielewi, as in sioni shetani lakini I'm empty of myself. Kuna vile sisikii kama nina function normally, mpaka ninajiguza hivi ndio nisikie kumbe mguu ya kushoto iko huko na ya kulia. But nasema Mungu nipe neema. Siku moja ikawa inabidi nimekaa na uchafu, takana sasa nioge. Lakini kuoga lazima niende mtoni na ni mbali. Ambia Mungu nipe tu nguvu nifike mtoni nioge. Hivyo tu. Na Mungu ananipa nguvu, napata kwenda mtoni narudi. Kufika Sunday sina nguvu ya kuhubiri. Nasema Mungu naomba tu nguvu ya kuhubiri. Nasimama nahubiri. Nikimaliza tena nguvu hakuna. Nasema Mungu nifikishe nyumbani. Hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. Anayekuona nani kama hey, na hapo kukwisha. Hey, na hapa. Hey, na amelemewa. Hajui ulimwenguni mwa roho ni upenyo ya namna gani inayozaliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Ni ombi langu mchana wa leo ya kwamba usiye na bidii kwa maombi, neema ya bidii iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kiwango yenye hujawahi fika siku nyingine, ninajua mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu, kuna kiwango unatamani, iwe ni kiimani, iwe ni kineno, iwe ni kimaombi. Naomba kwa jina la Yesu, chini ya neema hii, neema iwe juu yako, na ukitoka hapa ukiazimia na Baba akutendee. When you have the desire, may the Lord fulfill your desire by giving you more grace to be able to access the levels you've never accessed. Wale ambao mko hapa wote, kwa uwezo wa Mungu, naomba kwamba kila kitu inabadilika, na mahali bidii imekosekana, kuanzia leo Bwana akupe bidii. Please, may the Lord give you spiritual strength to go an extra mile in every virtue and in every way of God. Kila kitu kinachohusu Mungu na kuombea kwa jina la Yesu, Baba akupe neema. Bwana atukuzwe. Nani ameona kwamba haya ni mambo ya kutamanisha, ni mambo ambayo at least itafanya maisha yangu yawe tofauti? Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Pale nje they go extra miles. Pale nje they go extra miles. Bwana asifiwe. Hata kwa shetani they go extra miles. Na kwetu Mungu hataki vitu vingi kwetu. Alishatoa Yesu. Sisi sasa tu ni hapa na pale kidogo. Pale nje wanateswa. Unaambiwa kama unataka hii pesa kiasi fulani, kama unataka hii leta kidole ya mtu. Na wanajitahidi kwa giza mpaka walete kidole. Na wakishaleta na wanapata. People are risking out there. Na sisi yetu sio risk. Ours is so safe and is so authentic and is so godly.
Amen kwa Bwana Yesu. Nataka tumwambie Bwana mchana wa leo, Baba, nipe neema ya bidii, haswa sana kwa maisha yangu ya maombi. Bwana asifiwe. Maana baadhi yenu hulemewa na hali. You have a lot of issues until you cannot concentrate in prayer. Nisikize, tia bidii. Hizo issues andika chini, hesabu zote na ujiambie nimemaliza. Yenye ninaingia is another session, na ni session ya Baba na mimi. Na Mungu, sina mengi, soma moyo wangu, ninaugulia wewe, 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 wewe. Because some of the things tunaombea tukiwa na Mungu zitatufuata. Yeah, it's true. Kuna vitu tunang'ang'ana Mungu atutendee. If we can carry God, they'll just happen without prayer. Simama kwa mguu yako. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tumwambie Baba, nipe neema. Nipe tu neema. Roho wako Mtakatifu anisaidie. Na vile nimesikia neno lako lisianguke ardhini. Wacha moyo wangu uwe shamba mzuri. Na leo hii neno likanifaidi. Mwambie tu Baba, nisaidie niwe mtendaji wa neno lako, sio msikizaji tu. Na kwa yule ambaye hujaridhika na kiwango chako, unaweza inua sauti kwa Bwana. Baba, asante mchana wa leo. Pokea sifa kwa watu wako mbali na walio karibu. Wewe Mungu ni mwaminifu, upendo wako haukomi, rehema zako ni mpya kila siku. Hata leo umetupa kibali. Yale ambayo umetusikizisha Bwana ni sauti yako. Tumekosolewa, tumefundishika Baba, tumerekebishwa, tumeelimishwa, tumehekimishwa. Na vile tulivyo sasa Mungu, tumeazimia kwamba tutatenda kulingana na maagizo na neno lako siku ya leo. Bwana, ulipotushauri tunakuomba neema, neema ya bidii, maana wakati mwingine pingamizi na changamoto ni tele. Tunatamani kusonga mbele, lakini Baba tunakuwa na pingamizi mengine ni ya ndani ya maisha yetu, hali tunazopitia. Lakini leo hii nakushukuru Mungu, maana unatuhuisha kwa mtu wa ndani. Baba yangu, ninaombea watumishi wako, watoto wako wote, Mungu wa rehema, walio mbali na walio karibu. Baba, ninawakabidhi kwako ya kwamba utawakumbuka kwa neema. Baba, utawazidishia neema, watakuwa na bidii kwamba viwango vyao vinainuka, wanapita mahali wamezidi penye wamekaa miaka mingi. Kusakama kwao kimaombi, Mungu wangu, ninaomba ya kwamba wanatoka penye wamekuwa miaka mingi, siku nyingi, na wanapiga hatua nyingine. Bwana, neema yako itoshe Baba wa mbinguni. Wanaotazamia mbali, Mtakatifu, na nena kwamba unarefusha mkono wako wa ajabu, maana uko pale pamoja na wao. Watendee kwa utukufu wa jina lako Mfalme. Baba, ninaombea walio nyumbani mwako siku ya leo kwamba Mungu unawakumbuka, unawapa neema Mungu, bidii isiyo ya kawaida inawashukia, neema isiyo ya kawaida inawashukia, masaa zao za maombi zinaongezeka. Mungu wangu, bidii ya maombi inaongezeka, kujitoa kwao kinaongezeka, kidhabihu Mungu wa rehema, wanainuka kuliko mahali wamekuwa. Na Bwana, kwa sababu ya hiyo, asante, maana unawainua rohoni, unawatenda mema. Jina lako liinuliwe, maana kati yetu Mwokozi hakuna atakayesalia alivyokuwa. Na upewe sifa na uheshimiwe milele Mungu kwa kutuheshimisha siku ya leo. Jina lako libarikiwe Mtakatifu, maana wewe ni wa neema, wewe ni wa uwezo, wewe ni mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, Mwokozi wangu uishie milele kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa watumishi wako, asante kwa wateule wako Baba, walio mbali na walio karibu, Mungu, walio mtandaoni na tulio nao hekaluni, Mfalme, siku ya leo asante, maana tumesikia na Baba ni wakati wa kutenda. Ninaomba neema juu ya kila mmoja ya kwamba kuanzia sasa viwango vinabadilika. Viwango vikibadilika, Baba, misimu yao itabadilika katika jina la Yesu. Inua watumishi wako, wacha waone viwango hawajawahi ona tena kwa maisha ya maombi Mwokozi. Matokeo haya 7 na zaidi, Baba, ikatendeka kwao. Jina lako lipewe sifa na jina lako liinuliwe. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen.
Tunashukuru Mungu kwa umbali huu. Mnaotutazama tokea mbali, neema iko juu yenu. Na nyinyi mlio hekaluni, Bwana wetu Yesu Kristo awabariki. Mpatie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina.